Wanaume watatu tu kama wangefanya kazi yao sawa sawa, wangewapa mimba wanawake wote duniani. Samahani nilisema, lakini kwa wingi wa mbegu zilizoko ndani ya mwanamume, kama ingegeo kila mbegu moja ingekuwa inafanya kazi kupata mtoto, wanawake wote duniani wanaume watatu tu wangetosha.
Kupata mtoto wangetosha.
Na kama ni hivyo, kuna kitu Mungu aliweka ndani ya mwanamume ambacho dhambi ilipoingia ilivuruga kila kitu. Na hapo ndipo tunabidi tukazane, wale ambao tunajua neno linatuambia nini, kwamba hawa wanaume pale ilipowapasa kuwa wao ndio waalimu wa familia zao, neno linasemaje?
Okay.
Tena muda mwingi umepita toka dunia imeumbwa. Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, si chakula kigumu. Na ndio wanaume wengi tunakimbia chakula kigumu,
Kukwepa majukumu.
kukwepa majukumu, kwa sababu hatutaki kurudi pale mwanzo. Hivi mimi kama mwanamume au mimi kama nina watoto wa kiume ninawafundisha nini? Kama baba hajui, unategemea watoto watajua kitu gani? Paulo alipozungumza haya maneno, watu wengi wanazungumza imani, lakini kumbuka kitu kimoja. Mungu alipomuumba mwanadamu, alipomweka humu ndani, alimpa kusudi moja tu, kutawala. Kutawala. Dhambi ilipoingia, kila kitu kikaja: starehe, michapo, ujanja, kukwepa majukumu, kuviziana, kote kulitokea huko. Sababu pale mwanzo yule aliyepewa majukumu ya kusimamia kile kitu Mungu alichomkabidhi hapa duniani akachepuka. Sawa, yule mwanamke umempenda, lakini mimi nilizungumza na wewe nikakwambia, unaona miti yote hii? Kuna hii miti nimepanda hapa katikati ya bustani. Kuna huu mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kuna huu mti wa uzima. Hakukatazwa mti wa uzima. Aliambiwa huu mti wa uzima wa mema na mabaya, matunda yake usiale. Nakumbuka Mungu alisemaje? Matunda yake usiale.
Yale.
Kwa nini? Mungu is more interested in what we give out, matunda. Ndio maana anatuambia kila wakati, mtawatambua kwa matunda yao.
Matunda yao.
Hata mwanamume, ili kuweza kujua ni mwanamume, ni mume wa katika nyumba, utajua kwa matunda yake. Sio kwa sababu anavaa suruali imepigwa pasi au ana ndevu nyingi ambazo zimefikia mpaka masikioni. Sio issue. Hata wanawake wana ndevu siku hizi.
Yeah.
Kitu kikubwa ni kile anachokitoa. Hivi ana uwezo wa kutoa kile ambacho Mungu ameweka ndani mwake, kumweza kuonekana mbele ya watu kwamba huyu ni mwanamume, huyu ni mume wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi huwa nafikiri twende kwenye basics.
Amen.
Tukipajua hapo pa kuanzia, kama Elisha alivyomuuliza yule kijana, hivi hicho kichwa cha shoka kiliangukia wapi? Pale ndipo akaenda akakichomoa. Na hivyo hivyo, ili katika Rinazon tuwafundishe wanaume. Sio kwamba sisi tunaosema we are first class men, hapana. Lakini kuna kitu tumefunuliwa ambacho kitatusaidia kama tukitafakari na kuenda kwa Mungu kuomba turudi nyuma pale tulipokosea, tunaweza kutengeneza wanaume wale Mungu aliokuwa anawataka. Pengine sio wote duniani, manake wengine pengine Mungu ameshasema hawa nimeshawapeleka kwa shetani moja kwa moja, lakini kuna ambao wataweza kuokolewa katika hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo swala hapa sio huba kwamba unampenda kiasi gani mke wako. Unaweza ukampenda kweli kweli alafu akafa kwa njaa. Ukampenda kweli kweli ukamzalisha watoto wote wakawa wajinga, ukashinda tu kuwapeleka shule. Swala ni kwamba wewe kama mume, ni kitu gani tunaweza kukiona kwako cha kukuhesabia wewe? Kila mtu akasema hakika yule ni mwanamume. Ukisoma Zaburi ya 128. Zaburi ya 128. Naomba ni alafu uweze kuwapa watu nafasi labda kuuliza maswali. Zaburi ya 128, ile Zaburi ile nzima mimi naipenda sana. Ile Zaburi mara nyingi ingekuwa inasomwa siku za harusi, ingesaidia wengi sana. Inasema hivi: heri Kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao. Weka pause. Weka pause. Huyu mtunza Zaburi ameanza, heri kila mtu amchaye Bwana. Utasema pengine anawaza mwanamke na mwanamume, lakini ukija kwenye mstari wa 3 anamwambia mkeo. Kwa hiyo huyu mtu anayezungumzwa hapa ni mume.
Mwanaume.
Kama tumekubali hilo, hebu tuendelee kusoma. Mkeo atakuwa mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Anasemaje? Heri mtu yule amchaye Bwana. Anaendelea mbele, Bwana akubariki kutoka Sayuni. Yaani ukimcha Bwana, Bwana atakubariki kutoka katika kiti chake cha enzi. Sayuni ndipo anapokaa.
Okay.
Uone uheri wa Yerusalemu, yaani ule mji aliokupa siku zote za maisha yako, naam ukawaone wana wa wanao. Imani ikae na Israeli, yaani yule aliyepakwa mafuta na Bwana. Nafasi haya maneno very, very, very relevant katika kumtambua na kumwelezea mwanamume, kwa sababu huyu mwanamume huyu ambaye atakuwa mume, Mungu aliyesema atakuwa mume, ni mtu muhimu sana katika maendeleo ya jamii, maendeleo ya familia, maendeleo ya taifa. Familia ikiendelea, imagine familia zote Tanzania zingekuwa mamilionea, hii nchi ingekuwaje?
Hiyo habari nyingine kabisa. Hiyo ingekuwa habari nyingine.
Ndio maana kuna sehemu fulani ukipita, barabara zao nzuri, nyumba zao nzuri, kumetulia, kuko kimya, unajua huku watu wakikaa hata kutafakari wanatafakari. Lakini kuna sehemu nyingine ukifika toka asubuhi mpaka asubuhi yake ni zogo.
Yeah.
Sio kwamba nasema kule kwenye zogo kuna shida hii ninayozungumza, lakini kuna tatizo ambalo limetokea ambalo si rahisi wewe kwenda kutafuta hekima kule. Kweli utakwenda uwanja afisi kwenda kutafuta hekima, sio rahisi.
Sio rahisi.
Lakini utafika mahali useme, hii nyumba humu ndani walivyokaa na ukimya huu haikosi, nikizungumza nao watanipa kitu. Sasa sitaki kwenda kuzungumza vitu hivyo kwa sababu vitu vingine ni utendaji hausaidii. Kinachosaidia ni ile fikra iliyomo ndani ya mtu ambayo matunda yake yatampa Mungu tukufu, kwa sababu haiwezekani uonekane unamcha Bwana kama matunda yako hayampi Mungu tukufu. Kwa hiyo tuangalie hapo, haya yanayotoka kwa huyu mtu yanampa Mungu tukufu. Hapo utamwambia this is a man.
Okay.
Hata mkewe akitoka nje anaringa kwamba hapa na mwanamume.
Anatembea kwa ujasiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Tumpigie makofi mengi sana. Mr. Jengo amesimama kwenye nafasi yake, amewatetea pia kwa upande mwingine kwa kuwapa maarifa wanaume wote. Yes. Nirudi sasa kwako mtazamaji ambaye unatufuatilia. Tuma ujumbe wako sasa hivi. Kama una swali lolote, una ushauri ambalo unatamani na sisi tushiriki pamoja na wewe popote ulipo duniani ambapo unaweza kufuatilia hiki kipindi, basi ni nafasi yako kufanya hivyo. Wakati tunasubiri kupata hizo message na ambavyo vinaendelea, nirudi kwako Margaret. Mr. Jengo amezungumza vitu vingi sana. Kwa dakika moja tu, kama unacho chochote cha kuongezea alipoishia, kabla sijamrudishia tena nafasi, tukiwa tunaelekea ukingoni, nikupe nafasi useme neno. Karibu.
Asante sana. Ameongea kitu kizito. Amesema heshima mwanaume ni kutokana na kile ambacho kiko huko. Anakitoa nini? Yaani sasa huyu mwanaume ameinvest nini kwake? Au anauelewa gani kwa nafasi yake? Alafu kile anachokitoa ndo matunda yanampa heshima yeye kwa mwanaume. Kwa hiyo ninawasihi wanaume wote kupata muda na kujitathmini. Mimi kama mwanaume napokaa katikati ya jamii yangu, familia yangu, kama mwanaume ninajitofautisha vipi Na wanawake ambao wamenizunguka mimi nibaki kuwa mwanaume na waendelee kunipa heshima. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mtu atavifanya vinamzulia heshima. Kuna siku leo kutoa ushuhuda papa, nikasema nilikutana na mwanaume ambaye alinitongoza. Wakati ananitongoza mimi nikamwonyesha pete. Alinisemesha. Nikamwonyesha pete, alinisemesha. Baba ameweka lugha nzuri. Nikamwonyesha pete kama mimi nimeolewa, akanionyesha naye ana pete yake. Umeona? Nikamwambia lakini pete yako na ya kwangu ni tofauti sana. Tofauti gani? Pete pete tu. Nikamwambia kuna tofauti. Tofauti ni kubwa. Kama yako gold yangu gold, tofauti gani? Nikamwambia kwangu mimi ina heshima, ya kwako haina heshima. Sasa unafikiri huyu mwanaume ambaye anatoka hivyo anajidhalilisha ama anajiheshimisha? Unakuta mwanaume yuko katika ndoa yake anatoka na vibinti vidogo. Anajiheshimisha, anajidhalilisha. Kwa hiyo sasa kuna vitu mtu anaweza akavifanya vikamvunjia heshima yake bila kujitambua yeye kwamba hiki ninachokifanya hakinipi heshima. Kwa sababu kwanza kwa mwanaume, heshima ya mwanaume inatokana na vile anavyovifanya. Sasa kwenye jamii unayofanya wewe, unavyoishi, unaishi vipi? Una ushuhuda gani? Unaacha alama gani kwa wale kuzunguka? Kama ni mwanaume umeolewa, umeoa na watu wanajua umeoa, alafu unatoka na vitoto vidogo vidogo, wanakuchukuliaje? Unapata heshima gani kwao? Hata kama ungekuwa na cheo kikubwa namna gani, ungekuwa tajiri namna gani. Kwa kuna vitu ambavyo mtu anavifanya vinamshushia heshima. Mtu mwingine anaweza kama fanya kitu ambacho kinamtoa katika hadhi kabisa, au anatukana matusi. Sasa wewe ni mtu mzima, ni mwanaume, unatakiwa kuheshimiwa, alafu unatukana matusi hadharani. Unapata heshima gani? Sio hivyo tu, ni baba kwenye familia, ni mume, ni mwanaume, sawa eh? Unamtukana mke wako mbele ya watoto, unajitafutia heshima mahali kama hapo? Kwa hiyo kuna ile kwamba kukumbuka mimi ni mwanaume, nahitaji heshima yangu, maanake wewe mwenyewe una jukumu la kuitunza hiyo heshima uende kupewa, kwa sababu heshima unapewa na watu kutokana na jinsi unavyoishi wewe. Kama ilivyo ambalo imani ya mtu kwa mtu inajengwa na mtu mwenyewe, hata heshima, kupewa heshima ni wewe unavyoishi inakupa heshima. Mwenendo wako na tabia yako inakutengenezea kuwa na mwenendo mzuri, unakupatia heshima. Au kuongea ovyo ovyo vitu ambavyo havina maana, unajidhalilisha, unajivunjia heshima. Sasa tunataka tuendelee kuwaheshimu wanaume na wao watusaidie tuendelee kuwaheshimu wanaume, kwa wao kujitambua, kufanya vitu ambavyo vitawafanya waendelee kubakia na heshima zao. Ukishamwona mtu anasema niheshimu, ujue kuna mahali amefeli. Niheshimu mimi. Hiyo ni heshimu mimi. Ndio kuna wanawake wanaweza akakosa adabu, akamuongelesha vibaya akamwambia niheshimu. Lakini kuna namna pia nyingine mtu kutokana tu na jinsi ambavyo umejiweka wewe mwenyewe ama unaishi, au ndo matunda yako hivyo yanakutolea heshima, alafu unadai heshima kwa nguvu. Kwa ni kuwa makini the way unavyoishi, kuendelea kumaintain heshima yako wewe mwenyewe, uendelee kuheshimika. Yaani tunza heshima yako mwenyewe ili uendelee kuheshimiwa na hao watu ambao unataka wakuheshimu. Either ni mke wako, ni watoto wako, ni jamii ambayo imekuzunguka. Kama mwanaume unastahili kupewa heshima. Heshima ulishapewa. Yaani issue ni kwamba kila mwanaume ajue tu kwamba heshima anayo. Mungu alishampa heshima. Amezaliwa mtoto wa kiume. Sawa eh? Ni heshima. Umepewa heshima ya kuzaliwa mtoto wa kiume. Sisi wanawake tumepewa heshima ya kuzaliwa watoto wa kike. Sasa wewe ambao ni wa kiume, ambao umepewa heshima ya kiume, kwa kuwa mada hii inakuzungumzia wewe, ujitambue ya kwamba mimi ni mwanaume, afu nina heshima. Mungu ameshaniheshimu, amekuheshimisha. Basi wajibika kuishikilia ile heshima yako ambayo Mungu amekupa, iendelee kuwa heshima. Yaani uendelee kuipokea kwa hawa watu ambao unataka wakupe heshima. Usifanye vitu vya ovyo alafu ukadai heshima kwa nguvu. Ndio pointi yangu. Fanya vitu ambavyo vitaendelea kukupa heshima. Naongea general, maana viko vitu vingi tu vinavyofanya mtu awe na heshima yake, na viko vitu ambavyo vinamfanya mtu heshima yake ipungue. Ni vitu vingi, ni mapana. Si swala tu lilozungumza tu la mtu kuchepuka whatever. Viko vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu kuwa na heshima. Sasa kama alivyosema baba, akili yako umewekeza nini?